Tumie fursa hii kuwaasa form 4, hasa form 4 ambaye mnaenda kufanya mtihani wa kumaliza kidato cha 4. Hakikisheni malengo yenu ya kuwepo hapa miaka 4 yanakwenda kutimia, kwa maana ya kwamba mnakwenda kufaulu vizuri ili kumaliza kidato cha 4 isiwe ni mwisho wa wewe kupata elimu, ukapate elimu ya juu zaidi ili uweze kupata manufaa kwa yale ambayo ulikuwa umekusudia wewe na wazazi wamekusudia. Sawa jamani? Hali kadhalika form 2 hatupendi kuona mtu anamaliza miaka 2 lakini anashindwa kuvuka kwenda kidato cha 3. Itakuwa ni aibu, sio? Kwa hiyo form 2 na nyinyi mjitahidi muhakikishe kwamba mnafaulu vizuri ili malengo yetu na malengo ya walimu kuhakikisha kwamba wanawapatia taaluma yaweze kutimia. Mfaulu vizuri muweze kwenda kidato cha 3 na baadaye kuendelea. Lakini kwa wanafunzi wote sasa, kidato cha 3, kidato cha kwanza, fanyeni yale ambayo yamewaleta shuleni. Hakikisheni mnasoma kwa bidii ili muweze kufaulu. Sawa wadogo zangu? Baada ya kusema hayo, nilianza kwa kutokujitambulisha, lakini nilikuwa kwa sababu maalum. Nitaka kwanza niwasisitize katika jambo hili la msingi ambalo limetuleta sisi hapa la kupata elimu. Tuhakikishe kwamba tunasoma vizuri, tuachane na mambo mengine ambayo sio ya msingi, lakini ili tuweze kufanikiwa katika kupata elimu lazima tutangulize nidhamu mbele. Nidhamu ya kuheshimiana sisi kwa sisi, lakini zaidi ni nidhamu ya kuheshimu wale wanaotupatia elimu, kwa maana ya walimu ambaye sisi wazazi tumewapa dhamana ya kuhakikisha wanawalea ninyi na kuwapatia elimu. Sawa jamani? Mimi naitwa Haruna Saidi Ntandu, ni katibu wa mbunge jimbo la Singida Kaskazini. Lakini leo niko hapa kwa niaba ya mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini. Wangapi wanamfahamu mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini? Wote mnamfahamu eh? Haya, tuseme kwa pamoja, anaitwa nani? Haya, anaitwa Ighondo eh? Sasa leo mheshimiwa mbunge alitamani kweli kweli awatembelee wanafunzi wa shule ya sekondari Maghojoa aweze kuongea na ninyi, lakini kama alivyosema mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani, leo tumekuja na surprise. Sawa jamani? Tumekuja na surprise. Mbunge wenu, kaka yenu leo ameona awafanyie jambo wanafunzi wa jumuiya ya shule ya sekondari ya Maghojoa. Tumewaletea zawadi, tuna imani mtaipokea, lakini sio kuipokea, mtaitumia vizuri na kuitunza. Sasa hivi tunasema tuko kwenye ulimwengu wa dijitali, si ndio? Tuko kwenye digital. Kama tuko kwenye digital, maana yake kama tuko kwenye digital, maana yake ni kwamba tunatakiwa tuende kidijitali dijitali, si ndio? Mambo ya analog tuyaache, sio? Sasa leo mheshimiwa mbunge amewaletea zawadi ya kompyuta 5 shule ya sekondari ya Maghojoa. Kwa ni imani yangu sasa tunaenda kujifunza kompyuta, sio? Hatutasimuliwa tena. Tunaenda kujifunza kompyuta ili tuweze kuitumia kompyuta na mifumo mingine mbalimbali kwa ajili ya maendeleo endelevu ya kwetu binafsi na ya taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mbunge wenu kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo ameshirikiana na serikali, lakini ameshirikiana na shirika la Posta Tanzania. Wangapi wanafahamu shirika la Posta? Haya. Kwa kushirikiana na shirika la Posta Tanzania, Mheshimiwa mbunge amejaribu kuwashawishi na wametupatia kompyuta 5 kwa ajili ya shule yetu ya sekondari ya Maghojoa. Na hapa mbele yetu tunaye meneja wa posta wa shirika la Posta mkoa wa Singida. Tumeambatana naye kwa ajili ya kuja kukabidhi hizi kompyuta. Ili tusivute muda mrefu, nimkaribishe meneja wa shirika la Posta ili aongee maneno machache, alafu baadaye sasa tuweze kuwakabidhi hizo kompyuta. Meneja, karibu sana.
Asante sana. Maghojoa oye! Oye! Maghojoa juu! Habarini za saa hizi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niongeze kionjo kingine pale. Mnaposema kazi iendelee na Samia Suluhu Hassan. Mtaweza? Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee na Samia Suluhu Hassan. Safi kabisa. Kwa majina naitwa Joseph Mtatina, ni manager wa Posta mkoa wa Singida. Imeonekana wengi hamjui Posta, lakini Kwenye masomo yenu nafikiri mnajua au mnashafundishwa uandishi wa barua. Wangapi wamefundishwa uandishi wa barua? Safi kabisa. Wangapi wameshawaandikia rafiki zao barua? Wachache. Sasa leo pamoja na hii surprise iliyotoka kwa mheshimiwa mbunge, mbunge alisema aliona kwamba hawa watoto wanasoma sana kianalogi, niwafanyie kitu gani? Ngoja niwapelekee kompyuta. Anataka awavushe kutoka kwenye analogi kwenda kwenye digitali. Kwa hiyo tuna imani baada ya muda mfupi ujao mtakuwa watoto wa kidigitali. Wengine waliokuwa wanasikia kompyuta hata hawazijui, sasa mtaziona kompyuta. Makofi kwa mheshimiwa mbunge. Lakini na mimi leo naomba niwaachie changamoto, sio changamoto ni search, niwaachie assignment moja, kwa sababu amjui posta, wengi hawajui posta inafanya nini. Lakini posta, mnapofundishwa uandishi wa barua, ambaye ameanzisha uandishi wa barua duniani ni posta. Kabla ya posta hii mnayoiona, zamani watu walikuwa wanaandika vibarua, wanatuma message, unamwambia mtu nenda kwa fulani kafiwa, anatembea kwa mguu. Nenda kwa fulani sio kuna mazishi, wanatembea kwa mguu. Baada ya hiyo teknolojia kutoka, posta akaibuka kwamba hiyo ni inapoteza muda, tuandike barua. Halafu tukaanza kupeleka barua kwa mkono, unapeleka barua kijiji fulani, kijiji fulani. Baadaye wakaona kwamba tuanzishe sasa grupu la watu ambao watakuwa wanasafisha hizo barua, ndio ikaanzishwa posta. Kwa hiyo posta ni mtaalamu wa uandishi wa barua, posta ni msafishaji wa barua na vifurushi. Lakini kwa nyie wanafunzi nitawaachia jukumu moja leo. Tumeanzisha shindano la uandishi wa barua. Limeanza wiki iliyopita, mwisho ni tarehe 20 mwezi wa Septemba. Unachopaswa kufanya, kwenye karatasi yako unaandika barua.
Awali ya yote ningependa kushukuru sana kwa kutusaidia, mmetufanyia msaada mzuri sana. Kwa maana sasa hivi shule ya sekondari Maghojoa tunaenda na mfumo wa sayansi na teknolojia. Tumefurahi sana, kiujumla tumefurahi sana. Mmetufurahisha kwa msaada wenu. Mmetufanyia kitu cha kipekee hatukutegemea. Tunashukuru kwa hilo. Pia ningependa kama kupendekeza, sisi wanafunzi wa Maghojoa tuko 800 na kuendelea, lakini kwa hizi kompyuta zetu mlizotuletea ni chache sana, hazitoshelezi. Kiukweli hazitoshelezi, maana tuko wengi sana. Hivyo tungeomba kama inawezekana mtufanyie msaada, mtuongezee. Pia hata pia mtusaidie printer, kwa sababu tunahitaji kuprinti mitihani tofauti tofauti ili tuweze kupata material mbalimbali kwa kutumia hiyo printer. Pia hiyo mitihani iweze kutusaidia ili tuweze kufanikisha katika masomo yetu. Hivyo tungeomba mtusaidie printer ili tuprinti, kama ni material tuweze kuprinti, kama ni mitihani tuprinti, angalau tuweze kufanya mitihani mbalimbali, kwa sababu mitihani imekuwa kama ni changamoto, kwa sababu tunahangaika kwenda kuprinti ile mitihani. Hivyo tungeomba mtusaidie printer. Pia hata projector pia tunahitaji mtusaidie kama ingewezekana zaidi, ili tuendane zaidi na mfumo wa sasa wa sayansi na teknolojia. Hivyo tunashukuru sana wanafunzi wa Maghojoa. Nikiwa mbele yenu kama nikiwakilisha wanafunzi wa Maghojoa, tunafurahi sana. Kwa kweli tumefurahi, tunashukuru kwa kile mlichotufanyia. Tunaahidi ya kwamba tutazitunza vyema, tutahakikisha vinakuwa katika hali ya usalama na tutavitendea kazi ipasavyo, hususani viweze kutusaidia katika masomo yetu na tuendane na sayansi na teknolojia, maana sasa hivi sayansi na teknolojia ndio iliyotawala, inasaidia sana watu mbalimbali, kwa sababu mfumo wa sasa, dunia ya kisasa ni ya kiteknolojia zaidi, ni ya kidigitali. Hivyo na sisi tutaenda kidigitali kama nyinyi mlivyotusaidia kuleta hivi vifaa vya kidigitali. Tunaahidi tutafanya vizuri katika mitihani kwa kupitia kuzitumia hizi kompyuta, tutafanya vizuri zaidi. Vile vile tutazitunza katika hali nzuri. Hayo yangu machache, ninashukuru.
Kwa jina naitwa Mwalimu Angelas Bugingo, mwalimu wa taaluma shule ya sekondari Maghojoa. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa mbunge wakishirikiana na shirika la Posta kuweza kutuletea hizi kompyuta 5. Tunashukuru sana kwa zawadi hii na tuna malengo ya kuanzisha darasa la TEHAMA hapa shuleni kwetu. Kwa hiyo kama itawabariki, tunaomba waweze kutuongezea vifaa kama vile projekta, kompyuta nyingine pamoja na printer ili tuweze kuanzisha hilo darasa ambalo litaweza kuwasaidia au watoto wetu na wao waendane na ulimwengu wa kidigitali. Pia kama kutakuwa na wadau wengine mbalimbali ambao wanaweza kusaidia hasa kwenye shule yetu kama hii ambayo iko vijijini, tukianza kuandaa watoto hawa, hata wakienda huko maeneo ya mbele, hata vyuo vikuu, hawataona kwamba jambo la kompyuta ni jambo la ajabu au ni jambo jipya kwao. Kwa hiyo wadau mbalimbali tunawaomba muweze kutusaidia kutuletea hivi vifaa kama kompyuta ili tuweze kuanzisha hili somo hapa shuleni kwetu.